Umesalimika mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, na tunakusalimu kuweza kuifuata habari zetu idhaa ya Kiswahili ya hii siku ya nne, ikiwa ni tariki 17 Juni mwaka 2021. Mtazamaji mpenzi, basi karibu kuifuata habari zetu idhaa ya Kiswahili itakao kujia kupitia utangazaji wake Like Lusombo. Maafa ya watu tatu mkiwemo mtembeza ndege mmoja wa aina pilote na msaidizi wake, lakini vile vile msafiri mmoja. Haya inakuwa ni matokeo ya ajali ya ndege ya kampuni ya Kongokome ambayo ilikuwa ikijitahidi kuweza kujielekeza upande wa Shabunda tukiwa tu jimboni Kivu ya Kusini. Tafahamisha kwamba tendo hiyo ya huzuni ilionekana kuendeshwa ilikuwa wakati ndege hiyo ilitakiwa kuweza kuuka upande wa huko Shabunda. Basi na kualika kufuata ripoti kamili naye Justin Mwamba.
Mabaki vitu ambavyo vimeharibika, chuma fulani fulani ya ndege ndio imeripotiwa kuwa kunako uwanja wa Kavumu. Yote ni wakati ambako wamekuwa wakitarajia kutoka eneo hiyo kwenda kwa Shabunda, ndio mahali ambako hawakuweza. Mahali pale hali imekuwa ya huzuni, mambo yote yameharibika na ndege ambayo imekuwa hapo kwa leo kwa sasa imekuwa ni machuma fulani fulani. Kulingana na ndugu za mahali, pamekuwa watu watatu ndani na watu wamefariki katika eneo hiyo. Maiti imeogotwa na watumishi wa Croix Rouge ambao wamekuwa hapo kando kando. Imekuwa katika hali gani? Moja kati ya wale ambao wanasaidia kwa Croix Rouge amefanya ushuhuda ifuatayo.
Avion ya compagnie aérienne Comair ndio imeanguka wakati ilitafuta kuruka, labda kumekuwa kosa ndani, shida ikashuka tena na njo kuanguka, yote imebomoka yote yote, na pilote, copilote na passager moja mwe alikuwa ndani, bote bamefariki.
Pembeni hapo imekuwa ni kilio ya wanamemba wa jamaa ambaye amefariki. Ila katika ujumbe wake liwali wa jimbo Teonga Bijikasi kahakikisha ya kwamba matokeo ni watu watatu kufariki. Famu ya kuwa ndege hiyo imekuwa ikibeba manjanja na mambo kadhalika, ingetoka Bukavu kwenda Shabunda na imekuwa ikikodeshwa na moja kati ya wafanyabiashara katika habari za mandege toka Kavumu hadi Shabunda.
Shukran Justin Mwamba. Na mtu mmoja kufariki na wengine kuweza kujeruhiwa vikali ya kuwa ni matokeo kwa muda ya ajali iliyojitokeza siku ya tatu tariki 16 Juni mwaka 2021 pa Mukukwe, tukiwa mtaani Ibanda hapa mjini Bukavu. Tutafahamisha kwamba ni David Chikuru ambaye ni kiongozi wa shirika la raia tawi ndogo ya huko Ibanda ndio alionekana kuhakikisha habari hii na kufahamisha kwamba inakuwa ni ukuta ndio ilionekana kuweza kuanguka. Ilikuwa ni majira ya saa 9 yakiisha mchana kati, na ambaye mtoto mmoja ambaye alikuwa akijielekeza upande wa ukuta hiyo alionekana kushtushwa na kufunikiwa na ukuta hiyo. Tafahamishwa ya kwamba vile vile kuna kuwa wengine ambao walionekana kuweza kujeruhiwa kulingana tu na kuweza kuanguka kwa ukuta huo. Haya matokeo iliweza kutuendeshwa ni siku ya tatu tariki 16 Juni mwaka 2021. Na watu ambao walikuwa wakichimba udongo mnamo uwanja huo na ambao walionekana kusababisha kuangushwa kwa ukuta huo, hawa kisha tendo hiyo, ajali hiyo, hawa walionekana kuweza kusepa kama zatujulisha duru zetu, lakini kati yao wamoja walionekana tayari wamekisha kujeruhiwa vikali kulingana na shida hiyo ya kuweza kuanguka kwa ukuta. Tendo hiyo ya huzuni ilionekana kuendeshwa nafasi sio kuwa mbali na posta ya wanapolisi hapo Mukukwe. Ilikuwa ni siku ya tatu. Na watoto wanaoishi na ulemavu humu jimboni Kivu ya Kusini hawa wanakuwa wakiomba uundaji wa shule kadhaa humu jimboni Kivu ya Kusini ajili ya kuweza kuwaruhusu watoto hawa kuweza kupata elimu kama watoto wengine. Hawa walionekana kuweza kuifahamisha, ilikuwa ni wakati ya kuweza kusherekea sikukuu ya kimataifa ya mtoto wa Afrika hii siku ya tatu tarehe 16 Juni mwaka 2021. Utafahamisha kwamba sherehe hiyo ilionekana kusherekewa hapa mjini Bukavu kunako senta ya Heri Kwetu humu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi ambako watoto kadhaa wanakuwa wakikumbana na shida nyingi.
Tunaomba serikali itusaidie ku vyenye tunaweza kosa kuma difficulté tunaweza pitia vile masomo, tunamaliza soma, serikali ituangalie na shie sasa tunamaliza soma, itupatie kazi tutaweza fanya na shie na itusaidie kutusomesha université.
Na tukiendelea kubaki tu hapa mjini Bukavu, nafasi ambako palata za gari mbalimbali ambazo zinakuwa zikisimama vibaya kando kando ya barabara zinaonekana siku hizi kuweza kuondoshwa nao wanapolisi wa hapa mjini Bukavu. Tutafahamisha kitu hiyo ambayo yakuwa ikiweza kuhatarisha na kuweza kusababisha watembeza pikipiki wa moja ama madereva wa moja na wapita njia kuweza kupaza sauti kulingana na kitu hiyo ambao hawa uzani ya kwamba inakuwa ni mizozo ambayo inakuwa ikisababishwa nao wana polisi. Ndivyo waliweza kujionea wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu siku ya tatu tarehe 16 Juni mwaka 2021 eneo kadhaa ya hapa mjini Bukavu. Ripoti kamili.
Kuanza mtaa wa Ibanda kupita Kadutu hadi Bagira, operesheni hiyo ya kuondoa palata kunako magari zinazowekwa vibaya barabarani inaendelea. Mara gari ikikutwa barabarani, nafasi ambapo inasimama sio sahihi, wanatoa palata na mwenyeji atakuja kulipa fidia. Madereva wamoja wa gari husema kuchukizwa na operesheni hiyo ambayo ni kama unyanyasaji inayoonekana kwa kasi mjini Bukavu. Wamoja wao zani kwamba kiongozi muhusika alitakiwa kufikiria hali nyingine ya kuweka oda mnamo sekta hiyo ya kupunguza foreni, sababu wanadhani wanapunguza kumbe ndo wanaenda kuongeza. Barabara nyingi mjini Bukavu foreni inakuwa ikiripotiwa. Tulipojadiliana naye waziri mkoani Kivu ya Kusini husika na masuala ya uchukuzi wa pamoja na mawasiliano Swedi Basila ameahidi kutoa jibu lake.
University hapo Kaziba na senta ya hospitali ya Biofarme hapa mjini Bukavu tafahamishwa kwa sasa haya yote ya kuwa katika mawasiliano nazo ma university na mahospito toka Ufaransa. Haya yote inatokana na kisha kuweza kuwasili pa Kaziba kwake profesa na ambaye ni munganga Sirie Jean Yves wa university ya huko mji mkuu ya Ufaransa Paris, ambaye alionekana kuweza kutoa mafundisho kulingana na shule za Kinganga muda wa siku kadhaa hapo Kaziba, na ambaye alionekana kuweza kuwakilisha siku zake hii siku ya tatu tarehe 16 Juni mwaka 2021. Profesa Yves Sirie ndio alionekana kuifahamisha na kusema kwamba anatosheka na makao yake humu jimboni Kivu ya Kusini.
Ni siku nyingi sasa University ya Kaziba imepata majifunzo kutoka kwake Dr. Mfaransa ambaye ni Sirieza Jean-Yves aliyechukua muda mwingi kupana majifunzo mnamo sekta ya kiganga kwao wanachuo wa Kaziba. Mambo ambayo yamemfurahisha kiongozi wa vyuo hivyo vya Kaziba ambaye ni Levi Ngangura. Dokta mkuu kunako hospitali ya Biofarme mjini Bukavu anadhani kwamba mahusiano bora baina hospitali za Ufaransa pamoja na Biofarme itasaidia kuongeza ujuzi na itakuwa kwa faida ya wagonjwa. Kama alivyosema Christian Bafuka Mapatano, Profesa Sirieze Jean-Yves amefurahishwa na kupita kwake Kaziba na huyu ameahidi kurudi tena wakati mwingine. Sindiketi ya Kaziba inafurahishwa na hali hiyo na maendeleo yanayoonekana upande wa Kaziba, na wanamshukuru sana Norbert Basengezi Kantintima ambaye yote ni kwa msaada wake. Tujulishe kwamba Profesa Sirieze Jean-Yves ameahidi kurudi wakati mwingine na huyu ataleta maprofesa wengine toka Ufaransa ili waanzishe upatenazi baina inikaze na vyuo vya Ufaransa.
Siasa.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi na mwenzie Yoweri Museveni toka nchini Uganda, hawa walionekana kuanzisha hii siku ya tatu tariki 16 Juni mwaka 2021 kisha mchana kazi ya ujenzi wa barabara tokea Kasindi, Beni, Butembo, Bunagana, Rutshuru hadi Goma tukiwa jimboni Kivu ya Kaskazini. Utafahamisha kwamba ujenzi wa barabara hii utakuwa wa kilomita 223 na utafahamisha kwamba sherehe za kuweza kujengwa kwa barabara hizo ulionekana kusimamishwa naye Felix Antoine Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mwenzie Yoweri Kaguta Museveni toka nchini Uganda. Hawa walianzisha sherehe hizo wakiwa upande wa Mpondwe, ni mji ni nchini Uganda. Kisha hapo waliweza kujielekeza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa hapo Pakasindi Lubira. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kafahamisha ya kwamba ujenzi wa barabara hizo inakuwa ni onyo iliyotokea upande ya mwenzie wa huko nchini Uganda Yoweri Museveni. Lengo ya mradi hiyo ni kuweza kuboresha mabadilishiano ya kiuchumi na ya biashara katika nchi hizo mbili, DRC nayo nchi ya Uganda. Michezo. Tukiongelea michezo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nafasi ambako Linafoot ambayo inakuwa edition yake ya mwaka 2020 mwaka 2021 haitaonekana kuweza kutoa matokeo ya orodha yake kabla mechi kuhusu timu ya TP Mazembe nayo timu ya AS Maniema Union nayo timu ya V Club bado kuendeshwa na kualika basi kuweza kwa makini ili uweze kufahamu mengi kupitia ripoti hii. La ziada sina, mtazamaji mpenzi wa kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu, na ni kwa habari ya michezo ndiyo tunahitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili. Lik Lusombo ilikuwa jina langu kwa utangazaji, basi ufundi ulikuwa wake Charmant Chifuliru, Achiza Katera, Theophile Iragi naye Jean-Marie Shokano, Alain Moloto. Bye bye na kuwatakia basi jioni njema, asubuhi njema popote mnapo tufata.